Nakwambia hivi, mimi hapa siendi sehemu yoyote. Kudadadeki, kufa hakuna breki. Wewe unawezaje kukaa na mtoto wa mtu? Yaani unanunua mtoto, unajimilikisha, anakuwa wako. Where you see this one? Never seen before. Nakwambiaje, utanipa mtoto wangu. Mimi hapa stoki.
Nadhani huu ni wakati sahihi mimi wa kumweleza kila kitu Cecilia. Ndiyo, siwezi kuendelea kukaa na hii siri, kwa maana inamuumiza yeye na inaniumiza mimi pia. Leo nitakwambia kila kitu, utajua ukweli wote ya kwamba mimi sio baba yako.
Dad, what's wrong? Unaonekana ni mwenye fikra nyingi sana leo. Kuna nini?
Cecilia mwanangu, nataka nikusimulie hadithi fupi, hadithi inayomuhusu mzee mmoja aliyekuwa akitafuta upendo na furaha maishani mwake. Mzee huyu tajiri sana, alikuwa ni mwenye fedha na kila kitu, lakini kitu alichokosa katika maisha yake ilikuwa ni furaha. Wakati wote aliahidi ataitafuta furaha kwa gharama yoyote ile, lakini furaha aliyokuwa anaitafuta ilikuja kubadilika na kuja kuwa huzuni.
Ikawaje?
Naam, basi mzee huyu siku moja aliamua kutafuta upendo na furaha ya maisha yake, kwa kuwa katika maisha hakuna furaha ya kudumu kama kuwa na mtoto. Na huyu mzee hakuwa na mtoto, lakini mbaya zaidi hakuwa na uwezo wa kusababisha mwanamke apate ujauzito na yeye kupelekea kuwa na mtoto.
Hakika inasikitisha sana. Yaonekana alikuwa ni mzee mwenye maumivu na anayevuja damu moyoni mwake. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Ni zaidi ya maumivu, kwani mzee huyu kwa sababu ya kuitafuta furaha hiyo ilifika hatua akaamua kununua mtoto kwa kuwa alikuwa na fedha nyingi sana. Na mtoto huyu alimnunua kutoka kwa mzee mmoja masikini sana, mzee ambaye alibahatika kupata uzao licha ya kuwa na umaskini wake wote. Hapo Mungu alijidhihirisha, kwa maana tajiri alinyimwa watoto akapewa mali, lakini maskini alinyimwa mali akapewa watoto.
Alifanya maamuzi ya makosa. Binadamu hawezi kununuliwa, utu haununuliwi, bali mali na vitu vyenye thamani vinaweza kununuliwa kwa fedha.
Ama kwa hakika, na wakati wote mzee huyu alikuwa anatafuta namna ya kuyafuta makosa yake, ingawaje hakukuwa na hiyo namna. Ndiyo, Hadithi inasema kwamba baadaye yule mzee aliyeuza mtoto kwa huyu bwana tajiri alikuja kumtafuta tena yule bwana tajiri na kuonana naye, na akaanza kumdai mtoto wake, akaitaka damu yake. Bwana tajiri aliumia sana kwa kuwa aliamini maskini yule alikuwa na matatizo ya fedha, hivyo asingeweza kurudi tena kwa kuwa alimpa fedha nyingi. Lakini haikuwa hivyo. Na hata leo yule bwana tajiri anajuta na kukiri kwa kinywa chake kuwa alikosa. Cecilia. Hadithi hii tafsiri yake ni kwamba nimekufunulia je katika ukweli uliokuwa kwenye giza, ukweli uliotaka kuujua kwa muda mrefu sana. Mimi ndiye yule bwana tajiri niliyekuwa nakusimulia hadithi yake dakika chache zilizopita, na wewe ndiye yule mwana aliyenunuliwa kutoka kwa mlevi.